Halo, dada Tabu.
Niambie mdogo wangu Beti, hujambo?
Si jambo dada Tabu, shikamoo.
Marahaba. Ehe, hebu niambie ilikuwaje?
Aha, ni kweli tulimuona Skola amechimba dawa getini. Tumemwona kupitia kamera.
Aha, ndio maana Skola amenipigia simu, ananiambia anasubiri matokeo, ameshamaliza kazi yake vizuri. Umeona, ina maana saizi anasubiri matokeo ya kile alichokifanya. Ila usiogope mdogo wangu, kwa vile umemuona, wala hata usiwe na wasiwasi, uwe na amani kabisa.
Sawa dada Tabu. Basi maisha yakaendelea. Ilipita kama wiki 3 hivi tukiwa na amani kabisa nyumbani kwetu na furaha. Siku hiyo nimeamka vizuri, nikamwandaa mume wangu ili aende kazini, akaenda zake. Nikawa nimekaa sebleni na kunywa chai, maana nilikuwa nakula kama mchwa. Ikapita muda naona Ji haamki. Mbona haamki tu? Nikamwambia mama wa kazi, leo Ji amelala sana. Akaniambia mwache alale tu. Basi nikaendelea kunywa chai taratibu, ila akili hainipi kabisa. Nikasema ngoja nikamwamshe mtoto, maana sio kawaida yake kulala hadi saa 3. Hapana. Nikainuka nikapandisha chumbani kwangu. Kufika mlangoni nikamwona njiwa mweupe yupo katikati ya mlango. Sasa nikashangaa, yupo kwenye mlango wa chumba changu, imekuwaje? Nikajiuliza, huyu njiwa ameingiaje humu ndani? Ameingiaje? Na madirisha yote ni vioo, tena yamefungwa. Nikasema hapana. Nikarudi nyuma mimi, hata sikuingia ndani, nikaogopa. Nikarudi nyuma kumwita mama wa kazi. Akaja na yeye akashangaa kumuona yule njiwa pale. Ikabidi tumuite mlinzi. Alikuja na kujaribu kumtoa yule njiwa, ila alikuwa hana hata nguvu ya kuruka. Basi tulimpiga picha, tukampiga picha kisha tukamtoa nje. Basi nikawa na hofu sana ya kuingia chumbani kwangu. Nilirudi tena sebleni nikakaa. Hapo Ji bado kalala. Nilikaa hadi kufika saa 4 mwanangu bado hajaamka. Nikasema ngoja niende chumbani kumwamsha. Nikaingia hadi chumbani, nikamkuta Ji amelala bado. Nikamshika mwanangu nikamkuta wa baridi kabisa. Nikasema nini hiki, au nimewasha AC? Nikajiuliza, sijawasha AC. Nashangaa mbona sijawasha? Nikajaribu kumnyanyua, nikamkuta mzito ajabu. Nikapata wasiwasi. Nikashuka chini kumwita mlinzi, sikumkuta, ameenda dukani kununua sigara. Kurudi ndani naita mama, mama naona kimya. Yule mama wa kazi. Ina maana wote hawapo? Nikapandisha tena juu kwa mwanangu. Nikamgusa tena, bado namuona yupo vile vile. Nikashuka chini kuchukua simu yangu ili nimpigie Eric, nakuta simu imezimwa. Imezimikaje? Imezimaje hii wakati niliitumia kumpiga picha yule njiwa muda si mrefu? Nikajaribu kuiwasha ila haiwaki. Nikaiacha, nikatoka hadi nje ya geti. Naita kaka ila kimya, naita tena mama ila kimya. Sasa nikaona ina maana niko peke yangu, mlinzi hayupo, mama wa kazi hayupo. Ina maana niko peke yangu na mwanangu, na mwanangu mwenyewe simuelewi jamani. Nikarudi tena chumbani kwangu kumwangalia tena Ji, bado namkuta na hali ile ile, tena anazidi kuwa wa baridi. Utasema yupo kwenye friji. Nikasema Mungu nisaidie Beti mimi. Akili ikanijia nishuke chini nikawagongee majirani. Nikatoka hadi nje, ila kila nyumba geti limefungwa. Nadhani mnajua nyumba za Mbezi Beach jamani zilivyo. Basi nikaenda hadi dukani kumfuata mlinzi, sikumkuta. Nikarudi tena nyumbani, ila nikasema mbona kila kitu kigumu, ngoja nikagonge geti la jirani. Nikaenda kugonga, niligonga jamani, ila kimya, sioni wa kunifungulia. Nikaona ngoja nirudi kwangu. Nikiwa narudi kwangu, kabla sijafungua geti, nikaitwa na mbaba mmoja, mbaba tu mtu mzima wa makamo hivi, akaniambia, we binti, Nikageuka kumtizama, akaniambia naomba unipe maji ya kunywa. Nikamjibu sawa, nikafungua geti kuingia ndani. Ile naingia tu ndani, nikadondoka chini na kuzimia hapo hapo. Sikujua tena kilichoendelea.
Wewe binti, ninaomba unipe maji ya kunywa.
Aha, sawa. Basi hapo ndipo nilipopoteza fahamu, pale tu nilipomjibu yule babu. Basi nikaja kupata fahamu nipo hospitali, ila Eric simuoni. Pembeni yangu yuko mama wa kazi pamoja na mchungaji. Nikajiuliza na nikamuuliza yule mama, niko wapi hapa na nimefata nini? Ila yule mchungaji akaniambia nipumzike kwanza. Basi nikamsikia yule mchungaji akiomba huku akimshukuru Mungu mimi kuamka. Basi nililala pale hadi asubuhi. Tulibaki na mama wa kazi tu, nikamuuliza kilichotokea. Ndio akaniambia ulikuwa umepoteza fahamu, umeanguka. Nikamuuliza je, yuko wapi? Akaniambia amepelekwa Muhimbili. Nikamuuliza mbona niliwatafuta sana sikuwaona? Mama akasema yeye alikuwa amelala jikoni, jiko la nje kwa pembeni yake. Kwenye hilo jiko la nje huwa tunatandika mkeka, huwaga tunajilaza huko. Kwa hiyo ndo alilala huko. Nikamuuliza na mlinzi je? Akasema yeye alikuwepo, ila na yeye alikuwa amelala kwenye kijumba chake. Mama akaniambia aliyeniona nimedondoka ni mlinzi, ndio akampigia simu bosi. Yaani wamama jamani, uchawi upo. Kila kitu kilifungwa mbele yangu, sikujua yote hayo wala sikujua. Basi asubuhi ilifika, dokta akaja kuniangalia na kunipima pima, nikamwomba niruhusu. Basi tuliruhusiwa, tukachukua taksi hadi nyumbani. Mkumbuke muda wote huo sijawasiliana na Eric. Tumefika nyumbani, mlinzi katufungulia geti tukaingia ndani. Nikamuuliza mlinzi hali ya G. Akaniambia nitulie. No. Nikamkazia macho mlinzi kumwangalia, ndipo mlinzi akaniambia kwamba tangu jana bosi, yani Eric alivyoondoka na mtoto hajarudi. Basi nikachukua simu yangu ili nimpigie Eric. Kuangalia ilikuwa nzima tu. Nashangaa jana ilionekana kama mbovu. Basi nikampigia simu akapokea, akasema nitulie, yeye atakuja nyumbani. Basi nikalala maana bado nilikuwa sina nguvu. Nikajashturiwa na Eric. Eric akaniita.
Halo?
Halo Eric, uko wapi mme wangu?
Nipo Beti. Kama upo nyumbani tulia, mimi nitakuja nyumbani.
Aha, basi sawa.
Beti, vipi, unajisikiaje?
Nipo vizuri. Vipi, mtoto yuko wapi?
G amelazwa, anaendelea na matibabu.
Basi ngoja nijiandae niende nikakae na mtoto.
Haina haja Beti. G yuko na mama yake.
He, mama yake, yani Skola.
Ndiyo.
Nikashangaa, huyo Skola amejuaje habari za G kuumwa? Basi nikakaa tu kimya, sikuendelea tena kuhoji. Zilipita kama siku tatu hivi, G aliruhusiwa kurudi nyumbani. Basi wakarudi nyumbani na mama yake, yani Skola. Eric akaniambia,
Karibu.
habari yako?
Salama Daskola. Shikamoo.
Hapo ndio Skola akawa amerudi rasmi kwenye nyumba ile kwa staili hiyo. Basi Eric akaniambia, Beti, kuanzia leo hii Skola atakuwepo hapa, atakuwa anakaa hapa hapa nyumbani kumuuguza mwanaye. Nikasema sawa. Nikawaza, kweli uchawi upo jamani. Basi Skola akawa ndo ameingia rasmi nyumbani pale, na Eric naye akawa ameomba likizo kazini kwake. Kule juu kulikuwa na vyumba vitatu na vyote ni master. Chumbani kwetu tuliendelea kulala na Eric na Skola. Tuliendelea kulala mimi na Eric, ila Skola alikuwa analala chumba kingine na mwanawe. Ila wote tuko juu ya ghorofa hiyo. Basi nikawa naishi ila kwa uoga sana. Niliogopa Skola asije akanitoa mimba yangu. Mapenzi kwangu na Eric yakaanza kupungua. Eric akawa yuko bize sana na Skola pamoja na mtoto wao. Nilimwita mama wa kazi nikamwambia, "Mama, kuanzia sasa chakula changu nitakuwa napika mimi mwenyewe, ila wao wapikie tu chakula chao. Sawa? Niliogopa kuwekewa mimba yangu dawa mwenzangu, isije ikatoka bure. Basi tuliendelea kukaa na Eric. Eric sasa ikafika mahali akahama chumba, akawa analala na Skola na mtoto wao. Nikabaki mwenyewe tu. Nikiamka asubuhi nafanya usafi chumbani kwangu, nashuka chini, najipikia chakula changu. Basi siku moja Eric na Skola pamoja na mtoto wao walitoka, hata sikuagwa. Nikabaki na mlinzi pamoja na mama wa kazi, tukawa tunapiga stori zetu. Mlinzi akaniambia, "Mama G, nikwambie kitu?"
Ah, Mama G, nikwambie kitu,
Sema tu. Ehe, hebu niambie.
ila iwe siri yako.
Aha, sawa.
Ile siku tuliyokuta njiwa pale chumbani kwako, lili lilikuwa ni jini na ulitumiwa wewe ili ufe, si umeshanielewa? Ila ikashindikana, likampata mwanao, na ulivyopoteza fahamu, Skola alikuja na mganga wake, wakaingia hadi chumbani kwako, wakampaka madawa yao G, na wakachukua nguo ya ndani ya Eric na ya kwako, wakaondoka zao. Nikakumbuka.
He, ndio ilikuwa hivyo. Hii jamani, ndio maana nakumbuka pale niliposalimiana na mbaba pale getini na kuniomba maji ya kunywa. Nilivyomjibu tu ndo nikadondoka chini. Jamani.
Sasa ngoja nikwambie, yule babu ndio mganga wake, na siku hiyo walichanganyikiwa sana, maana G ndo alikuwa anakufa, yaani badala ya kufa wewe ndo alikuwa anakufa mtoto wako.
Na nyinyi mlikuwa wapi?
Mimi nilipewa onyo na yule babu, ole wangu niingilie mambo yasiyonihusu.
Nikiangalia na Eric hana mapenzi tena na mimi,